Situation. Elphas Lagat, KTN News.
To a very rare sight now, hundreds of Kombani town residents in Kwale County turned up to witness a rare fish that had been pushed to the seashore by strong waves. Many of the residents believe that a giant fish came with it good luck. Our reporter Tobias Chanji was among lucky people who have seen this rare fish. Take a look.
According to the fishermen, the large fish is known as sperm whale or chongowe in Swahili. From afar, you might think it's a mountain from its size, 13 meters long and 7 meters wide. When you move near, you will notice the canines.
Tumepata habari jana usiku kwamba kuna mnyama nyangumi amekuja na maji, ameletwa na maji usiku wa juzi kuamkia jana. Ndio jana asubuhi tukapata ako hapa hivi.
Nimejaribu kushuhudia tukio hili la mnyama ambao ni maajabu makubwa sana sehemu hapa Waa, na kwa kweli yani ni mnyama maajabu sana na ni mnyama mkubwa sana ambaye amestajabisha watu kutoka asubuhi mpaka sasa hivi, kwa sababu watu wanamiminika kama unavyoona.
Maanake hata ukimwangalia yeye mwenyewe vile yuko ovyo ovyo na yuko kama jijiwe, kama si mnyama.
And as usual, they came with a motel of knives to butcher the mammal, not for meat, but looking for luck.
Tunavyoamini ni kwamba ni mnyama ambaye ana vitu ambavyo kwamba huwa ni muhimu katika, kama ako na ambari. Ambari ni kitu ambacho tunaamini kwamba huwa ni kitu ya kuleta utajiri. Ndio unaona jamaa wanakatakata wanatafuta ambari. Inayosemekana huyu mnyama mavi yake pia yanaleta utajiri.
Kawaida yake anakaa deep sea na pia ana ile ueledi wa kurusha maji kupitia kwa mgongo. Kwa hiyo huyu mnyama sio nyangumi wala sio papa mashilingi, anaitwa chongoe. Unaona vile ambavyo tunamjua katika shughuli zetu za kiuvuvi. Na pia pili, saa hii hapa tulipo tunakataza watu wachukue nyama kwenda kula, kwa sababu automatically hatujui mnyama alikufa na nini. Kwa hiyo ni hatia ama ni hatari kwa mtu yeyote kwenda kuchukua hizo nyama kwenda kupika, anaweza kupoteza hata familia yake ikiwa mnyama yuko na sumu.
Without any doubt, the rare mammal came with its tidings, and there are those who gained in abundance, like this photographer.
Kwa sasa nimepiga takriban watu kama 50 hivi. Lakini wanaendelea kukuja wakipiga wanaenda, wengine wanakuja wanapiga wakienda.
And many went back home smiling from this.